Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanaenda super super. Kitu kikubwa ni kwanza ni uzima, halafu vitu vingine vinafuata baadaye. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nyuma ya kamera yupo Dylan. As I told you, niko Arusha, katika jiji la Arusha, na nimeamua kufanya tour maalum kwa niaba ya kutembelea wanamuziki ama wasanii ambao wanapatikana katika jiji la Arusha, tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao, na hii ndio itakuwa desturi yetu ya kutembea mikoa mpaka mikoa kwa niaba ya kupata wasanii ambao wanatoka katika mikoa halisi na wanaofanya kazi kupitia mikoa yao. So as I'm talking right now, niko na moja ya mwanamuziki, wenyewe wanapenda kumuita mkorofi, wengine wanapenda kumuita American Boy. Kila mtu kuna namna ambavyo anamuita majina yake. Guess what? Niko na Fido Vato. Fido Vato. Bara Fido.
Ndio, mambo fresh fresh
Mambo ni aje mzee baba? Kama kawaida. Jina lako nimelitamka vizuri?
fresh. Fido Vato, wanaelewa.
Sawa sawa. Sasa sisi bana tumekuja Arusha.
Ndio,
Lengo kubwa ni kupiga story, especially na mtu mkubwa kama wewe.
ndio.
Tuna appreciate na watu wengi sana wana appreciate kazi unazozifanya. Hebu tupe story kwa ufupi. Wewe ni original yako iko hapa hapa Arusha? Baba na mama, make mtu akikuangalia ni kama cast fulani hivi, kachumbari fulani hivi.
Kachumbari fulani, yeah. Mamangu mimi ni Mtanzania.
Oh yeah.
Mamangu mimi ni Mtanzania kabisa, ametoka sehemu moja inaitwa Kondoa.
Okay.
Ni Mwasi, kabila la Waasi. Wanakaa karibu na Warangi, lakini yeye ni wanakaa anaitwa Waasi.
Okay.
Dingi yangu mimi kwao ni alitoka Canada huko, Muhindi kule wa Canada, akaja akammeet mamangu Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo alimmeet mamangu Arusha zamani sana, lakini mzee alishafariki siku.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu wengi upande wa baba wako Canada na London.
So Canada na London.
Wengi ndio upande wa baba na wengine hapa kidogo.
So manake una linki mpaka sasa, bado una linki na ndugu zako wa Canada na London.
Yeah, of course naendaga sana.
Okay.
Sasa juzi nimerudi mwezi wa pili tu. Mwezi wa saba tena naenda Ujerumani. Kule pia na watoto. Na watoto wanne.
Kule na hapa
Hapa wako wawili wa Ujerumani, huyu umemwona mmoja, na kule nao wawili. Nao
Kule sasa Wajerumani au wa Sweden?
mmoja Mswedish, mmoja Mjerumani. Huko kote nilikuwa napitaga zamani.
Umewezaje ku maintain kudate na wote ni wazungu pia?
Wote ni wazungu, si date. Nawapiga stamp.
Unawapiga stamp. Stamp manake ndoa. I mean ndoa au mtoto.
Nawapiga mtoto tu.
Okay. Very good.
Ni vizuri kijana wa kiume kuacha stamp.
Kabisa, kabisa. Na plani yako ni nini? Kuwakusanya watoto wako wote, kuwa nao pamoja, au do you get time kuwatembelea pia?
Mmoja ni mkubwa sasa hivi ana miaka 17, anafanya kazi na kusoma.
Oh, hongera sana.
She's in Sweden. Mwingine yuko German na mama yake na miaka 6 bado anasoma vizuri kule. Na wengine wawili niko nao hapa. Na wanasoma vizuri hapa Tanzania, fresh.
Safi sana.
Tunaenda Ujerumani, tunarudi, tunaona visit babu zao. Tunaendelea kufanya kazi.
Safi sana. Mimi nafuatilia sana muziki wako na mimi ni moja ya shabiki wako mkubwa sana.
Ndio.
Watu kuna vitu vingi sana wanataka kuvijua kutoka kwenye muziki wako. Tuliona kuna nyimbo ulifanya kubwa sana. Ulifanya na Rayvanny.
Ndio chui.
Yes, Chui. And I think one of your best song ni pamoja na hiyo.
That's true.
Yes. Ilikuwaje mpaka ukampata Rayvanny? Watu wengi wana struggle sana kuwapata wasanii wakubwa.
Ndio.
Level ya kina Rayvanny. Hebu tupe ilikuwaje mpaka ukamleta Rayvanny mpaka huku? Kwanza tuanze kwenye kumshawishi.
Sikumleta mimi.
Oh.
Alikuja kwenye show Triple A.
Okay.
Alikuwa na show Triple A. Lakini mimi na Rayvanny tunajuana siku nyingi sana kabla hata hajawa star. Tambo, unajua mimi nimetoka kwenye kikundi cha Nako Tunako.
Ulikuwa nako tunakosoja.
Sisi ndo tumetengeneza Nako Tunako. Mimi, Lodai, Zabu.
Mm.
Sisi Ndio tumetengeneza toka miaka hiyo.
Okay.
Kwa hiyo Ray nilikuwa namjua zamani sana. Na kuna kipindi walikuja Wasafi kuzindua show yao hapa na Diamond. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kwenda kuperform. Kwa hiyo tukakutana tena na Ray kipindi ile. Kwa hiyo tukaongea, alifurahi, wakaondoka, lakini hatukuplan kitu chochote. Sasa kuna siku walikuwa na show hapo Triple A. Ambaye hapo Triple A nyuma hivi ni studio yetu ambaye Noise Maker. Kwa hiyo Rayvanny alivyokuja kufanya ile show alikuja mchana. Ile mchana yeye akanicheki, vipi unafanya nini? Nikamwambia niko hapa nyuma studio. Vipi nikamwambia njoo.
Okay.
Kwa hiyo ile alivyokuja producer yuko pale, tukawa tunaongea ongea nini, akawa amepata mood, kuna beat moja ilipigwa. Nikamwambia ukifanya kitu itakuwa kizuri sana. Na Rayvanny ni mtu mmoja na roho nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo yani yeye mwenyewe hakujiuliza nini, akaingia akafanya chorus, mimi nikafanya verse, na yeye akasema na mimi hapa lazima nifanye verse.
Yeah.
Nyimbo nzuri, na yeye basi akafanya verse. Hivyo ndio ilivyotokea.
Okay.
Lakini sio kwamba labda nilimpigia Rayvanny simu nikamuomba collab, no. Ile relationship watu walimeet, kwa hiyo kwenye kumeet ndio maana ikawa ile nyimbo ni original sana, iko vile.
Na haikukukosti chochote? Labda tumezoea bongo maji nini usafiri.
Hapana, hapana, hapana. Rayvanny alinipa milioni 2 siku hiyo.
We.
Yeah.
Safi sana.
Alinipa mwenyewe. Kwanza Rayvanny anapenda muziki wangu. Na alikuwa anasema yeye ni dream yake kufanya ngoma na mimi. Kwa hiyo siku ile alipiga hela huko, baada ya show alipata hela akanipa milioni 2. Bado akawapa watu studio hela.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu mwenye roho safi sana.
Na video mlifanya wakati akiwa bado hapa hapa au aliondoka afu baadaye akarudi?
Aliondoka alafu akaitwa kufanya advertisement ya Tanzanite. Kuna ile drink ya Tanzanite. Kwa hiyo ile muda amekuja na madirector wake, akaniambia Fido, mimi niko njiani. Nakuja kufanya promotion ya Tanzanite. Kama unaweza ukatayarisha pikipiki, kutayarisha watu, Mzavu atakushuti.
Safi.
Nikamwambia mbona tayari, wewe njoo utakuta kila kitu. Kwa hiyo yeye mwenyewe alivyokuja akakuta vitu vimeandaliwa, tukashoot.
Safi sana.
Na yeye mwenyewe alikuwa anaipenda ile nyimbo. Kwa hiyo hata alipofika kule tulivyorekodi na alikuwa anaisikiliza kwenye audio, akawa ananipigia hii nyimbo, nitakuja tufanye video.
Safi.
Kwa hiyo ndio ilichotokea.
Baada ya pale tukaona umeanza kulinki na Chidi Benz pia.
Ndio.
Ukafanya naye ngoma pia.
Ndio.
Ilikuwaje kumpata mpaka Chidi Benz, na ulimfuata Dar ama yeye alikuja Arusha?
Chidi Benz sijamfuata Dar, yeye alikuwa Arusha. Sasa yeye alivyokuwa Arusha, mimi nilikuwa sipo kwa sababu hapa Arusha. Nilikuwa nimeenda porini. Kwa hiyo Chidi Benz akaenda studio kwetu pale. Akamkuta producer wetu DX. Akamwambia DX, hebu naomba nichezee ngoma za huyu jamaa ambazo hazijatoka. Akamuuza producer wetu. Producer wetu akamchezea ya kwanza, akamchezea ya pili, akamwambia hii target. Naomba mimi niingize. Wewe Fido akirudi, wewe mwambie mimi nimeingiza. Hiyo nyimbo yangu ambayo ilikuwa ni stock, nimeshairekodi. Kwa hiyo nikaitoa ile verse ya tatu, producer akamweka Chidi Benz. Lakini hatukuplan na Chidi Benz, oh let's go to studio to do something.
Okay.
No.
Na
Wala hatukuwa kwenye studio pamoja.
wala kumlipa chochote, alifanya kwa mapenzi.
Sikumlipa kwa chochote na tulikutana nilivyorudi, Chidi ananikubali. Tuko toka kipindi cha zamani na nako na Chidi. Benzino. Kipindi ile ana ugomvi na kikosi cha Mizinga. Sisi pia tulikuwa tunakuja da. Kwa hiyo Chidi namjua kipindi sana. Na kuna kipindi aliperform Shegi Arusha. Ndio hapo tulimit pia na Chidi na Professor J Mount Meru Hotel. Kwa hiyo mimi ni wa siku nyingi sana hapa kwenye game la Arusha.
Safi.
Labda tu ilikuwa ile sija explode.